Genje nataka niingie hivi ndio niende nikatoke na barabara ile huko mbele, I think, si ndio? Ati St. Bakhita Health Center of Utawala. Unajua hizi area zenye nawapeleka, unajua mimi mwenyewe sijaipita hadi mimi I'm just guessing the roads. Ni asubuhi na mapema msee, kale kabaridi ka asubuhi hadi jua bado haijachomoza. Niko na 102 kwa M-Pesa. 102, mtu mkubwa kama mimi niko na 100 na shilingi 2 kwa M-Pesa. Yaani kichele ni mingi hadi sasa umeanza kuhesabu ma building yani. Mama yangu. Mungu Baba, hadi sisi utubariki. Hadi sisi utubariki hadi sisi na kitu bana. Alafu kisha ukishajenga hiyo design unaweka mahali katanki kako. Sasa hakuna ticha kusumbua na by the huku hakuna ati mahali unaweza pata tanki mahali watu wanachota ati public water. Huku kila mtu unajifungia katanki kako juu mahali msee. Unakula raha design yako. Unanuka fiti huku hivi. Unanuka ugali, unajua mimi nakuanga fan wa ugali mbaya.
Ah, Chude denje, chude denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah, me not go wait, me have to make a move.
Na nikianza kuambia yani matime za asubuhi, unajua ni ile asubuhi ya mapema msee. Mimi huwa naamka ati asubuhi, wengine wakiamka asubuhi kwenda kazi, mimi naamka asubuhi kupiga content guys. Na ni leo nilikuwa natembea, nilikuwa naenda wapi? Hii area inajiita Benedicta. Na nikakuja nikakumbuka manzee kulikuwanga na issue na akaunti yangu, mbona sikuanga na waposti yanga. Hiyo ilikuwanga akaunti ya Facebook. Facebook manzee ndo most ilikuwanga na shida. Hizi zingine nilikuwa na deal nazo mbaya. Si mnajua mimi ni nani? Kuzichokora hapo mawantu, lakini FB ndio ilikuwanga na shida, lakini sasa nishai solve. Nishai solve hiyo mambo yake. Sasa hii sasa ni kuwapostia ile design maana ni moja nimeona ni maana nimeona ni macha kupost hizo vitu za tene. Sasa inde ile area niliwaambia kuna kwa na nyumba ingine genje. Hii nyumba dina kwa imenishtua msee. Huyu mja anashinda ngoja jamaa kwani anakuanga amekelea mamita ngapi kwa hii keja koze. Mimi hushindwa kwani si wenye tu wakati sisi tunatafuta do. Watu wengine walikuwa wanatafuta do wapi? Eh? Mbona how come budangu ana nyumba kama hii? Eh? Mbona budangu ana keja kaa hii?
In fact ameniuma.
Ndio nashinda ngwarada. Hebu cheki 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 msee. Cheki, hii ni zile unaonanga kwa movie buda. Leo ziko vula, cheki. Cheki. Zile unaonanga kwa movie, leo nawaguzishia vula vula. Unazidigi. Wewe hadi ukimulika hivi kidogo unaweza andikiwa makosa. Hadi hufai kumulika ovyo ovyo. Ni asubuhi ile eh. Masaa alafu huku ni kama walitafuta pesa. Sasa hadi hawananga time ya kuamka asubuhi na mapema. Huku ni kama waamka saa 5. Juu amekafunga mbaya. Wewe unaweza kafunga hiyo design yote alafu uamke ngware mapema.
Onda uoge.
Noma, huko amekafunga. Hebu cheki tu hizo keja, cheki. Si ati ni kuwapimisia. You can tell. Manze huko hivi sasa huko ndo unasikia unafaa unatafuta kichele unakuja area kaa hizi. Mambo ni hatari. Na hapo hivyo manze naona kuna kinini tangu aje. Kuna kishake sasa hapo hivyo sasa itabidi tujitume sasa tukuje tushike kishake kimoja kaa hiki maliki kwa malika huku kwa maya keja genje genje. Na get hadi si tujishikie kimoja huku manze, hadi si tujaribu kuona kama tunaweza jenga kitu safi.
Si nilikuacha ukisema uko na nyumba kizuri.
Unaweza niambia ah, Chude leta namba, Chude leta namba tukujengee mansion. Eh, lakini Wakenya waenda kwanga ngumu sana. Eh, huko labda mtu ako amekula shida, design yake ndio unaweza mjengea. Eh? Lazima muone msee ako ile hali hadi ya kudedi. Ile ndio anakaribia kudedi ndio mwanze kumakinika. Najua tabia wa Kenya mimi bana. Hamwezi nifunza. Hamwezi ni Tabia wa Kenya ni jua yote in details fully. Sijui nipite njia ingine. Sasa alafu pale hivi, acha niwaambie msee, na si ati naongea ati kueta ama nini. Pale hivyo niliona kuna ghorofa imejengwa design nyingine. Na huko hadi mabongauzi nashuka kwa barabara.
Ati bongau tena buda.
Mimi nikiangalia kimimi naona ile goro iko pale.
Goro tena imefanya nini?
Hiyo goro yuko straight.
Aina mbona unaiona yuko straight, shida ni gani?
Ama nyinyi mnaona aje?
Okay, ndo tunaona.
Hiyo goro yuko straight.
Na hiyo ndio ilikuwa topic ya video ama nini?
Nilikuwa najaribu kupiga hesabu kaa hiyo, lakini naona ni kama mimi ndo macho yangu imebend, lakini kitu moja na kujanga najuanga macho haijaibend. So hiyo goro kuna venye kako na kashida kivyake. Macho haijaibend.
Okay.
Lakini walinishangaza kozini fani msee. Hii ni rangi ya shule. Lakini sasa ni kama inapigwa kwa makeja rangi ya shule. Sasa nifunge kiatu. Lakini ati St. Bakhita Health Center of Utawala. Unajua hizi area zenye nawapeleka, unajua mimi mwenyewe sijaipita. Hadi mimi I'm just guessing the roads.
Hatuna guess, bora tuko safe, si ndio?
Sasa sijui kama naweza ni kusave bado, sijui kama naenda mahali kuna njia ama mahali hakuna njia. Kitu yenye nimekuja tu kuona ni ati kuna katifini. Unadigi? Ni ati kuna katifini hizi chemba. Hiyo ndio kitu mimi nabambika. Unajua bado ni mtu nilihamia juzi, so I have to look the places ndio nione msee, nijue unakaa hii, nakaa hii area. Kuna njia pale, kuna njia pale, unaona? Vitu kama hizo, si ati kukaa ati mahali pamoja nimetulia. Na wakati naweza pita hizi njia za huku hivi Backmanyu nione kunakaaje, security my compound iko aje. Alafu unaona kila mtu ako na tanki yake huku. Huku si pale ati unaamka asubuhi unapata mitungi za maji zimejazana. Unaona? Huku si hiyo area. Manyumba hapo ziko kujengwa jengwa hapo bado hazijamalizia. Enye, sasa huyu ameamua kwanza atajenga kwanza fence, ameamua kwanza hii ni kanisa nini? Hapo kwanza kuna nyumba inajengwa, mse construction area inajengwa. Alafu hii sijui ni kanisa ama ni nini, cause unaona hiyo fence? Huko ndani naona kuna greenhouse. Nika ni nini? Nika ni kanisa. Hii nika ni kanisa mse. This is a church. A church. Lakini sijaipita huko. My first time to pass these areas. My first time. Kinyozi shop. Najua by then nilikuwa nafanya register line ya Airtel, but naona nilikuwa na pesa ngapi. I was supposed to register. Niko na 102 kwa M-Pesa. 102, mtu mkubwa kama mimi niko na 100 na shilingi 2 kwa M-Pesa. Sasa huku watu wanaweka shop huku. Kuna watu wanabaingi vitu huku. Cause huku mimi sijaona watu. The kanisa iko fit, I think ni Catholic kama sijakosea. I think, sijui kama ni Catholic, lakini venye mimi na think. Cause kanisa zinajitangaje, kanisa zinajitangaje, ni Pentecost ama ni zinajitanga Pentecost ama New Life? Ama New Life ni church. Sijui manze venye zinajiita, lakini huku najua kanisa inaweza kuwa ni Catholic kwa sababu si unajua tu ukiangalia tu wenye wako inadi ni wale watu hawakai kupigiwa makelele ati sijui nini nini. Huku ni kama tu ni Catholic ndio iko. Tashtuka sana, watu wanashtuka nafanya nini na bado hajashtuka. Jamaa na mashini bigi alikuwa anataka kunikanyaga nini ama juu tukuvula. Uje venye keje imeandikwa kwanza. Hiyo ni genje.
Yaani huku unapata hiyo ukipata imeandikwa J001, unapata tena ni ya mtu. Sasa yeye ameandika yake J001, tena kona ingine andike J002. Yaani ni hivyo ndio wako. Yaani kichele ni mingi hadi sasa umeanza kuhesabu ma building yani. Mama yangu. Mungu Baba, hadi sisi utubariki. Hadi sisi utubariki, hadi sisi na kitu bana. Ukweli napata road lakini aisuru ndele barabara, I got it. I got it my way. Kwanza naweza tembea hiyo hata alafu nikuje ni kuwe disappointed. Nikuwe disappointed. Ni kumechill fit. Najua mimi hubambika tu na mahali pako hiyo design, hakuna kelele. Hadi nikiweza ongea na polepole mnaweza nisikia. Lakini ati ile tunapata ati area uko area, lakini ni kama mnapiga na manduru, ni kama mnashinda na masauti, ati lazima ushout ndio mtu mwingine asikie. Hii haiwezi. Cheki wenyewe amekafunga buda. Na cheki. Yeye amekafunga, huyu naye ako na mali yake. Kuonyesha tu na design genje. Hebu cheki mwingine. Keja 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 diriba. Alafu kisha ukishajenga hiyo design unaweka mahali katanki kako. Sasa hakuna ati cha kusumbua na baidha huko. Huko hakuna ati mahali unaweza pata tanki mahali watu wanachota ati public water. Huko kila mtu unajifungia katanki kako juu mahali msee. Unakula raha design yako. Na nimekuja kuona ni kitu kaa hiyo sasa. We, sawa. Huyu mwenye ako hapo sikuwa nataka kumrekodi kwa sababu wale ndio alikuwa ameingiza dinga msee. Unajua unaweza rekodi watu kaa bado anze kuleta zile mavitu zao ati nini nini buda. Na ni rekodi kaa nani. Hiyo si unajua mambo ya jamaa. Mambo ni most. Nacheki kwanza venye road, kwanza venye nakaa hatari, the road is busy. Unaiba tingatinga unaenda nayo wapi? Hauna akili ni. Vitu zingine hazifai kuwekwa kwa parking, inajaza parking bure, badala hiyo parking hiyo space ingetumika ingie gari ingine genje. Si unakuja unauliza ya parking, unaambiwa parking imeisha, alafu unaona kitingatinga kimewekwa hapo hivyo, katapila kimeweka mongo kwanza. Mimi nilikuwa nimepelekwa na rada, nilikuwa nadai kwanza kuchukua laini, nilikuwa nimekuja nje ya yote kuregister laini. And I think ni kama nimekaribia mahali naweza ona dalili ya tulaini tulaini.